Okay, tunaona Mama Diamond Platnumz ameposti picha Instagram ya babake Diamond ambaye ndo Lili, ambaye anasema kabisa yeye ndo amezaa naye na sio Nasibu, sio Abduli ambao tunamjua sisi baba Diamond Platnumz, Nasibu Abduli. Kaposti na imeonekana kidogo kuna mfanano fulani, yani amefanana fanana. Alafu ukimwangalia pia na baba Diamond naye pia amefanana fanana naye. Hii ipoje upande wako? Unaonaje? Yaani wote baba wote wanafanana pia na Diamond Platnumz.
Unajua nini? TV imefungwa. Na kama TV imefungwa, wafanyakazi wanapataje mishahara mule? Kwa sababu TV branch zake ziko kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, sawa, na kwenye mitandao ya kijamii kama unavyoona Instagram, umeona karibia yote kwa kifupi. Kwa hiyo unadhania hela watu watapataje? Kwa sababu picha la haraka haraka, mama mwenye akili zake timamu hawezi kuzungumza vitu vya namna ile hata siku moja. Umeelewa? Kwa hiyo leo hii anazungumza masuala yale. Anko nani yule anamuita Anko Shamte.
Shamte.
Atamwelewaje? Si ataona mimi naishi na mtu kicheche tu. Ina maana anamtia aibu Anko Shamte. Umeelewa? Anamtia aibu Anko Shamte kwa sababu Anko Shamte atakuja kuonekana kama ndo mjomba kwao, utasikia mjomba, mbona shangazi kidogo anaonekana amnazo. Umeelewa? Mama mtu mzima kama yule alitakiwa ajiunge na vikundi kundi vya kina mama, ahamasishe katika masuala ya mikopo. Mama anatakiwa azungushe hela mtoto. Umeona? Lakini mama yeye kakaa tu kimya, akitoka anatoka na kiki, mama akitoka anatoka na kiki. Mimi mwenyewe yani hata kama ningekuwa na jina kiasi gani, mamangu mimi asa angekaa mbali sana na mimi. Angekaa mbali sana na mimi wewe. Kwa sababu na fight mimi kwa ajili ya wazazi, si fight mimi kwa ajili ya mtu baki, na fight kwa ajili ya wazazi. Nikisema familia yangu naichukulia kuanzia watoto pamoja na mama na baba. Umeelewa?
Kama wewe ni mtoto na mama angekuwa amefanya vitu kama hivyo, ungempa adhabu yake kama mama.
Yani kwa kifupi vitu kama hivi design bwana sio siri. Mama ningempa mimi lazi, so mimi mama angenipa lazi, mimi ningempa lazi. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Lakini hapa kunaonekana kuna mabano yapo. Kuna mabano yapo kwa sababu siku zote nilishakwambia kwamba kifo kinatafuta sababu. Kwa hiyo katika hawa watu ambao wanabishana bishana hawa, ile familia inabishana bishana ile, na ile familia isitoshe watu wagombanii kitu cha ulisi, familia watu wagombanii redio, familia watu wagombanii nguo za marehemu, familia watu wagombanii meza, familia watu wagombanii nini, ugomvi wao ni wa kipumbavu pumbavu. Na hii inachangia pia katika familia yake, hakuna mtu ambaye amefika hata form 6, ndo shida. Form 6 shida. Kwa sababu kungekuwa na mtu kidogo angalau angefika hata form 6, ile familia ingekuwa na adabu kidogo. Familia haina adabu ile. Na hata kwenye upande wa dini, kama mtu angekuwa amesoma sana dini, ana hekima zote, asingeongea maneno ya design ile. Ndio maana nimeona watu wengi sana kwenye mitandao wameongea kama kina nani ya Ustaz Juma na Musoma. Watu wengi sana wameongea, yani naona nimefungua leo simu yangu nakuta vitu kama vile. Mara kwanza niliona kama ni picha, lakini sasa hivi naamini tena hii picha imekuwa kubwa. Umeelewa? Vitu viko serious kutokana kuna hata kama mtu una uhakika wa maisha, una uhakika kwenda hospitalini, huwezi kuongea vitu vya design ile. Na huwezi kusema kwamba hii imeshakuwa picha. Ile ni movie yao ya maisha. Wale kwanza zile picha, yani ukiangalia ile picha Diamond na baba yake na mama yake waliokaa pembeni, mama akavaa bwanga na viatu namna hii. Mama anaonekana kwanza alikuwa ni mtu wa kusugua gaga. Umeelewa eh?
Hapo bado umeniacha kidogo. Mtu akusugua gaga kinamna gani? Kiupande gani?
Yaani mama alikuwa ni mwingi wa habari anavyoonekana, alikuwa msela fulani kwenye majumba fulani Uswazi. Sasa kuna maisha ya kuibuka ghafla. Kwa hiyo yale maisha ya kuibuka ghafla, mtu hajaanza kupitia hata nani, hajapitia hata sekondari kusema labda leo kasoma form 1 shule ya jeshi, anapitia ukakamavu. Ukakamavu unamtengenezea mtu akili ya kuheshimu dunia ilivyo, kwamba kujichukulia mimi nimesoma sawa, nimefika form 4 lakini nimepitia katika vikwazo fulani vizuri. Lakini ukiangalia mazingira yenyewe yote wanaobishana pale ni darasa 7 tu. Wale wote darasa 7 wale, ndio maana shida iko hivyo. Kwa hiyo na hata wale watu ambao wana darasa la 7 watachukulia kweli. Kwa hiyo ni ukiangalia kwa upande mwingine vile vile ni matatizo yale. Yale ni matatizo kwa sababu mama mwenye akili na hekima zake Mimi sijapendezea kuongea vitu vya namna ile.
Okay, Full Tank. Umezungumza vitu vingi. Pia kwenye swala pia la Baba Diamond kutamka kwamba DiamondPlatnamuz aache kulitumia ile jina la Nasibu Abduli, atumie jina la yule baba ambaye sasa hivi ndo anatambulishwa kwamba ndo baba wa DiamondPlatnamuz. Wewe kwa upande wako unaona yuko sahihi Baba DiamondPlatnamuz kutamka hiyo kitu?
Sasa hivi tunachotakiwa kukaa kitu kimoja. Kitakachokufuata sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni matusi na kudharaulika bwana mdogo. Endapo swala lile ambalo halijafika ukingoni, kwa sababu wewe angalia mtu anatangazwa baba. Yule ndo baba yake sasa. Diamond ndo anaanza kumhudumia Uncle Shamte, anapiga chini mzigo au? Umeelewa? Uncle Shamte basi inabidi apige chini mzigo kwa sababu mama kama kamrespect mwanaume yule na anamtangaza mwanaume yule, na Diamond akaanza kumpampa magari tena, akimpampa na msujudu tena, maisha yanakwenda. Kwa sababu kama huyu baba nani MzeeAbduli mwenyewe alikuwa analalamika, Diamond anakuja tunaongea vitu vingi sana, lakini akiondoka akifika kwa mama kunakuwa na message hewa tu zinakuja, message hewa, haijulikani message hii inamaanisha nini, kwa sababu message hewa hakuna kinachofanyika. Ina maana huyu aliyotangazwa sasa hivi atahudumiwa, kutakuwa hakuna message hewa.
Lakini aliyotangazwa sasa hivi ni marehemu, sasa hivi hayupo.
Basi ataenda kulihudumia hata nani kaburi. Atalihudumia hata kaburi, tuone kama kaburi lake. Tukae hata siku moja tuone kama lile kaburi kalitengeneza, tuseme huyu ndo babake kalihudumia kaburi. Na hata dogo zake wa kufikia kupitia kwa babake yule yule, kama ikiwezekana apate hela. Lakini sasa ukiangalia sana na tabia hizi ambazo wanakwenda nazo, mama anaonekana alikuwa mcharuko sana. Kiukweli mama anaonekana alikuwa mcharuko. Kwa nini ufiche bwana? Wakati wa mama tunawaona sisi, na sisi tunaishi kupitia maisha haya ya watu wanaoishi, ndo na sisi ndo tunaigiza. Kwa hiyo mama anaonekana tu mcharuko. Uncle Shamte pale kwa haraka haraka anatakiwa akae tu mguu nje mguu ndani, muda wote unaweza kusikia naye anapewa talaka. Kwa sababu kwa maisha yale Uncle Shamte atapewa talaka, sio siri. Kuna siku
Inamaanisha kabisa kwamba Uncle Shamte pale kaolewa na sio kaoa.
yani ukienda kuishi sehemu ambayo kidogo ina kipato kikubwa, mwanaume unakuwa una kauli, umeolewa. Atakuwa kaolewa Uncle Shamte, sio siri. Wewe unadhania atakuwa kaolewa tu, kwa sababu yule Uncle Shamte sasa hivi anaonekana hata klabu hawezi kwenda, hawezi kwenda sehemu yoyote, ana masharti, anapewa masharti pale. Na masharti yenyewe ndo mama na kauli kama vile. Ndio maana nikakwambia kuna mabano pale. Pale kuna mabano pale. Mwingine anasema huyu sijui yuko hivi, huyu mwingine anasema sijui yuko hivi. Kwa hiyo hatuwezi kuifikiria familia ya mtu sana ili tupate majibu. Ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa ngozi yetu nyeusi kusemana semana ni kitu cha kawaida, lakini hatuwezi kuviweka kichwani sana kwa mtu mwenye elimu. Mtu mwenye elimu hawezi kuweka vitu hivyo kichwani sana akasema eti kwamba leo Diamond hivi na hivi, Diamond sijui hivi na hivi. Mimi niko napendekeza tu kwa mdogo wangu aishi kama mastaa wengine Ulaya. Leo anaamua kwamba naenda Kigogo Luwanga, naenda kutengeneza nywele, labda ninyolewe nywele. Na zile nywele pale Kigogo Luwanga zinadishe. Mwingine anakuja na 10,000, mwingine anakuja na 30,000 ananunua, mwingine aje na hivi. Yaani kama alivyokuwa anafanyaga kina Chris Brown Ulaya. Kulingana na uchumi wetu na sisi wananchi tunavyoishi. Hata akisema bwana leo mimi nimeamua kwenda kuoga choo cha kulipia Kariakoo, anaoga pale, watu wanavizia hata maji yake yale wanakinga na ndoo hivi, anauza. Ule ndo ustaa. Sasa ustaa unabaki tu kwenye masimu, kwenye ma Instagram, mama leo kaongea hivi, mwisho wa siku mama anakuwa anajizalilisha, mama anajizalilisha kwa sababu sisi tumeishi na mama zetu. Anajizalilisha kwa kweli, anawazalilisha kweli mama zetu. Kwa upande mwingine kazalilisha mama zetu. Anahitaji aombe msamaha kwenye vyombo vya habari na anahitaji kuomba msamaha wa mama yetu Tanzania nzima. Kawazalilisha kwa kweli. Hata kama kuna usiri lakini ulitakiwa akae nao moyoni, kama alivyosema Ustazi Juma na Musoma.
Kwa hiyo unahisi kabisa kwa ajili gani mama amejitokeza mtandaoni na kutoa hii kauli, na kati muda mwingi sana, miaka mingi imepita hajazungumza kitu chochote, lakini akaja kuzungumza mwaka huu 2021. Unahisi kuna kitu gani ambacho kafikiria mpaka amua kutoa siri hii leo hii?
Ndio maana nikakwambia mara kwanza, dalili za kifo zinaonekana kwa mtu mmoja. Umeelewa eh? Dalili, unajua kifo kikosi sababu. Kuna mtu anataka kufa pale. Kwa kuna mtu anaweza akafa mtu yoyote tu, aiza mama, aiza baba, au aiza mtoto mwenyewe, au aiza yule mwingine, au aiza yule mwingine naye, au aiza yule mwingine. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo siku zote, ukasikia marehemu kasemwa sana, marehemu kasemwa sana. Akusemwa marehemu. Wao si wanatembelea magari masaa 24, ndege, wenzetu wanapaa, sisi kwa miguu, baskeli, tunakula miogo, lakini tukifa tunakutana ardhini, tunapeana hai.
Au sio bwana? Na maisha yanakwenda. Ndio mazingira yalivyo. Kwa hiyo ukiangalia sana harakati tu hizo, na hizi harakati zenyewe hizi zinaonekana ni dalili za mtu kufa. Kuna mtu anaweza akafa. Ndio maana kuna uchulo. Ule ni uchulo ule bwana. Mama anauleta uchulo. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akafa pale.
Kwa unahisi kabisa kwa upande wa familia wa DiamondPlatnamz kwamba mama DiamondPlatnamz ndo analeta kidogo mtafaruko pale katika familia?
Sijui analeta utafaruku gani, kwa sababu ukiangalia mama anatoka Kigoma. Afanani hata na nani? Makabila mengine yaliyokuwa Dar es Salaam afanani nayo kabisa. Yaani zeni kwamba mama leo kaongea hivi. Je, wakijitokeza wanaume ambao walimpitia mama, na akitokea daktari pale Muhimbili akisema, au daktari akitokea kwenye hospitali ambao akazaliwa Diamond, maana yule hajazaliwa njiani, hakuna mtu alozaa njiani au kwenye basi. Wote tumezaliwa mahospitalini au majumbani. Yule nani daktari akitokea akisema bwana DNA inaonyesha moja kwa moja kwanza huyu mama sio mwanae, tulimbambikia tu. Inakuwaje mamake kwa Gongo la Mboto atakubali? Yeye atakubali kwa sababu wakati anajifungua pale uchungu mpaka kazimia.
Kwa pigo kubwa sana.
Itakuwa pigo kubwa sana kwao. Na wanaweza kauza karanga mwanzo mwisho, ukoo mzima ukauza karanga. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Kwa hiyo ukiangalia vitu vingi sana anavyovifanya bwana mdogo naye ni sababu nyingine ambayo unajua unapodili na mwanamke huyu unampeleka nyumbani, unapodili na mwanamke unampeleka nyumbani, unapodili na mwanamke unampeleka nyumbani, una msimamo. Kwa kweli labda ndo miko yake huwezi jua, na masharti yake ya upande wake na kipato chake na rohoni mwake na siri zake mwenyewe anazozijua yeye, kwa sababu siwezi kuongea vitu vingine ambavyo mimi sina ushahidi navyo.
Zungumzia DiamondPlatnamz kwamba anawaleta wanawake nyumbani, anamtambulisha kwa mama kwamba huyu ni mke wangu, alafu mwisho wa siku anaacha. Ndio unamzungumzia huyo au unazungumzia swala gani?
Ndo namzungumzia huyo huyo. Yaani huyo ndo anayemzungumzia mimi. Huyo huyo. Yaani huyo ndo namzungumzia mimi kwa sababu huyo anatakiwa kwanza vitu vingine apunguze. Apunguze kwa sababu anakuwa kama
Eyo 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 eyo, mko poa wa Tanzania na East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.